Hapa katikati hapa tumepata kawimbi kidogo ka vibaka vibaka hivi. Wameanza kama staili ya kupola pola, wengine wanakwapua side mirror, kwa sababu tushaanza kusahau kabisa. Zamani ulikuwa ukipaki gari unaenda send off unakuta hakuna side mirror, hakuna taa, hakuna nini. Sasa kuna ka staili fulani kamerudi kama siku tatu nne hapa nyuma. Lakini tayari mambo sasa yuko kazini. Na mimi niwaambie tu, hawa mnaofanya kazi ya kupola pola, msibipu. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kazi yake iharibike dakika za majeruhi. Ni kama mchezaji anayehakikisha hafungwi, anabaki na pointi zake tatu. Kwa mambo sasa na timu yako tunataka tubaki na pointi zetu ngapi? Tatu. Hao vibaka ni kugonga kweli kweli. Kama ni lawama tutakutana nazo huko mbinguni. Yaani waambie vijana wako kabisa, ma OCD au ma RPC, kugonga kweli kweli. Yaani haijalishi ameiba nini, kipigo hakipimwi kwa umepola simu ya shilingi ngapi. Naomba nirudie tena. Kipigo utakachokipata hakipimi umeiba Tecno, umeiba iPhone, umeiba pochi haina kitu ina karatasi, umeiba sui gari. Kipigo kinatakiwa kifanane. Kwa vibaka sasa sisi hatuna majambazi, tuna vibaka vibaka tu. Kazi ya majambazi wameshaifanya. Na ndio maana usikisikii bunduki na nini. Zamani ilikuwa hata mtu kwenda benki kwenda kuchukua pesa. Na mkumbuka kipindi kile ndio WhatsApp zimeingia, watu wanaforwardiana tu message. Bado usiende pale, ukienda pale milioni 2 na kutoa roho. Sasa hivi hatuna, lakini kuna vibaka vibaka wameanza. Nafikiri na huku Temeke wananusanusa. Na huko Masaki Masaki nimeambiwa kwa kipigo chao hakipaswi kuwa kipimo umeiba nini. Wewe umeiba Tecno kinafanana na aliyeiba iPhone. Umeiba pikipiki kinafanana na aliyeiba Hama. Uliiba si side mirror, jamani nilikuwa nachukua tu side mirror. Kipigo kinafanana na aliyeiba Dreamliner. Hatuwezi kuharibiwa kazi dakika za majeruhi. Tunataka 100% Dar es Salaam iendelee kuwa shwari. Wanaofanya mazoezi wafanye mazoezi kwa furaha. Akiamka saa 11 amani ipo. Akiamka saa 9 amani ipo. Akitaka kesho usiku amani ipo. Kwa vibaka nawapa salamu tu. Hakuna aliye tayari kuharibiwa kazi dakika za nini? Za majeruhi. Hapa ndio tunafunga kazi. Mimi ndio namaliza miaka yangu hii. Na mwaka mmoja wa kuwa DC nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, niliteuliwa mwezi wa 3. Alafu mwezi wa 3 mwezi wa mwaka 2016 nikateuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo na mwaka mmoja wa ukuu wa wilaya ndani ya kipindi cha wakati mzee Jakaya anamaliza muda wake, na miaka 4 ya kuwa mkuu wa mkoa, ndio nafunga hesabu ya miaka 5 ya utumishi wa umma. Sitaki rekodi iharibike. Kwa pale ambapo mambo sasa utahitaji, kwa sababu nina uzoefu wa kutwanga watu, niite. Hawa watu hawezi wamerudi rudi, sio wametokea wapi, wanapita pita huko mitaani. Kwa hiyo makamanda wote wa mkoa wa Dar es Salaam tunataka tulani operation. Imeanza na jana imepata taarifa nzuri Kinondoni. Nataka tupige. Akisema kupiga yenyewe mtasema naenda kupiga watu. Tunapiga kwa mujibu wa sheria. Tuelewane? Tunapiga kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Sheria yetu ni kwamba tukikukamata tunakuchukua, tunakupeleka kwa mujibu wa sheria. Sasa nyinyi wenye watoto wenu mnaowajua tabia zao, wakanyeni mapema. Hawa watu wako kwenye jamii yetu, tunaishi nao, tunakula nao, na wengine wakitoka kupola tunapokea vile walivyovipata kwa njia isiyo halali. Na wasihi wazazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, chunga mwanao.
Utamlaumu RPC, utamlaumu OCD, utamlaumu Mambosasa, utalaumu kamati ya usalama. Hatuwezi kuwa kamati ya usalama kama bado kuna watu wanaporwa mitaani. Tusaidie kwa kumchunga mwanao. Kwa kama unafahamu mtoto wako anapenda udokozi, hakikisha wewe ndio unakuwa pingu yake. Mlinde, msimamie, muonye, mkanye. Akija kwetu tukimkuta ni halali yetu. Na hivi corona imeisha, huwezi kusema oh, sasa kipindi hiki watampeleka wapi? Sehemu ya kumpeleka ipo. Na mimi na hofu ya kwamba unaweza kukuta hawa vibaka ni watu tayari wana mambo yao mengi, wanataka kuumiza wengine. Lakini niwahakikishie tu kwamba vyombo vya ulinzi na usalama viko kazini. Tusingependa kuchafuliwa rekodi na vibaka wanaotembea tembea na visu, wengine si wembe, wengine si nini. Na watu wote wanaofanya kazi hasa usafiri wa pikipiki. Ndio maana nimeitisha mkutano wiki ijayo, tutakutana na bodaboda wote wa mkoa mzima. Tunataka bodaboda pamoja na bajaji tufanye mkutano wa pamoja wa kushughulika na watu pia ambao wanawaibia na wao pikipiki. Mmoja juzi kaibiwa, anaambiwa nipeleke sehemu fulani. Kafika kwenye kichaka anasema bana, huko nakozidi kwenda nafikiri hela yangu inataka kuisha. Kwa hiyo nimpigie mtu simu anitumie salio ili nikulipe. Jamaa kasimama pembeni, kumbe wenzake wanakuja na pikipiki. Wanampiga panga, wanachukua pikipiki, wanakimbia. Sasa hiyo, huu mwezi huu tunamalizana nanyi. Ili tunapoendelea kusherehekea mafanikio ya Dr. Magufuli, utulivu na amani ikiwa ni msingi wa mafanikio yetu.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.